Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Muungano wa asasi za kiraia zinazofanya kazi ya kufuatilia masuala ya sekta ya kilimo na bajeti nchini zimeishauri serikali kuangalia upya bajeti inayotengwa kwa ajili ya kilimo. Akiwasilisha tamko la muungano huo, mkuu wa programu na sera kutoka asasi ya Action Aid, Jovin na wenzake, amesema kutengwa kwa fedha kidogo katika sekta hiyo ni changamoto.
Na utoaji huu mdogo wa fedha za bajeti katika Wizara ya Kilimo umeendelea kuleta changamoto nyingi ikiwemo kutoanza na kutoendelea kutekelezwa kwa miradi ya maendeleo, kutopatikana kwa mbegu, mbolea na pembejeo nyingine muhimu kwa kutosheleza na kwa muda sahihi kwa wakulima, hususani wakulima wadogo wadogo, uhaba wa maafisa ugani na kutokuwa na vitendea kazi vya kutosha, kuharibika kwa mazao baada ya mavuno, tafiti hafifu na kuendelea kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Kufuatia hali hiyo, wadau wakatoa mapendekezo.
Kuboresha jitihada za ukusanyaji wa mapato kwa vyanzo vya ndani ili kuweza kuongeza bajeti na utoaji wa fedha za utekelezaji kama zilivyoidhinishwa. Wizara inaweza kutumia fursa mbalimbali ikiwemo kutafuta ithbat accreditation au kushirikiana na taasisi nchini ambazo zimepata ithbat kuomba fedha katika mifuko ya fedha za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo Green Climate Fund na Adaptation Fund. Pia kuboresha uwekezaji na upatikanaji wa masoko ili kuongeza uzalishaji, mauzo ya malighafi na bidhaa na matumizi ya miundombinu bora ya kilimo.
Mazingira ya masoko, mtu akivuna awe na uwezo wa kutoa shambani kufikisha mahali ambako ni mahali salama pa kuuza na kudhibiti pia wale ambao wananunua ambao ni madalali, ili kweli wanunue kwa bei ambayo ndio bei ambayo ni halali, bei ya sokoni, ili kumnufaisha yule mkulima ambaye ameuza. Na eneo lingine ambalo tulipendekeza mwanzoni pia ni eneo la kuongeza thamani kwa bidhaa za mazao au malighafi hizi. Ili kwenye tunapokuwa Tanzania ya viwanda, ni lazima tuhakikishe kwamba huyu mwanamke au kijana pale kijijini ambaye amewekeza kwenye kilimo, kila anachokivuna kimsaidie yeye akauze kwa bei nzuri kwenye kiwanda. Ni lazima pia akiongezee thamani, asiende akauza tu unalima mazao ukivuna unaenda unauza kama yanaharibika vile.
Kwa upande wake, mchambuzi wa sera na bajeti wa ANSAF Joseph Nyamboha akatoa ushauri kwa serikali kuhusu mapato ya korosho.
Hizi hela sasa kuwa zirudi kwenye sekta, sehemu ya hizi hela zirudi kwenye sekta. Mfano, chuo cha Naliendele ambacho kinafanya utafiti juu ya magonjwa ya zao la korosho kilikuwa kinategemea sehemu hii ya fedha. Watu ambao wameajiriwa kwenye bodi ya korosho wanasema zaidi ya asilimia labda 80, asilimia kubwa ya wafanyakazi wa pale walikuwa wanategemea hizi hela, walikuwa ni wale wa muda mfupi, sio waajiriwa kamili. Kwa hiyo wana wasiwasi kuwa endapo hizi hela zitapelekwa, ina maana ajira za watu zinapotea. Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia na kusema basi kama mswada umepita, serikali ipeleke hizi hela kama ilivyokuwa mwanzoni, kusije kukatokea kwa kuna matatizo, utafiti haufanyiki, pembejeo hazipatikani, wakulima na tumaini lililopo kwa zao la korosho tumeona kuwa linaweza kuchangia kwenye mapato ya nchi kwa kiasi kikubwa endapo serikali itawekeza. Sasa kama ikiwekeza alafu inachukua hela inakuja inafanyia mambo mengine, ndio itaweza kuleta changamoto.